Bwana, mambo vipi? Jina langu mimi ni Uncle G na naamini umekuwa ukiniona katika vipindi mbalimbali kutokea hapa Simamia TV, na hii ni 2023 tumekuja na moto mwingine kabisa na kutangazia kipindi hiki moja kwa moja kutokea Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania, zilipo ofisi zetu za Simamia TV. Lakini kabla sijaanza kipindi hiki nitakuuliza swali dogo tu, swali dogo tu, swali dogo tu. Je, kwa upande wako wewe umewahi kujua matumizi ya hii kitu? Hii hapa hii. Hii inaigusa hapa hivi, hapa hivi, hii. Okay. Inawezekana unajua au hujui. Kama unajua, hebu comment hapo chini tuambie hii matumizi yake nini? Lakini nataka niwaaminishe tu kizazi cha sasa hivi kwamba kuna mahali tumetoka, usione tumefika hapa. Kuna mengi tumepitia, kuna vingi tumetumia. Na ndio maana wanasema ukiona mtu mkubwa basi amekula chumvi nyingi. Bwana, ngoja nikusomee issue hii hapa moja kwa moja. Je, umewahi kusikia utamaduni wa wanaume wa Kigoma kujipiga bomba ili kuongeza nguvu za kiume? Hilo ni swali. Umewahi kusikia utamaduni wa wanaume wa Kigoma kujipiga bomba ili kuongeza nguvu za kiume? Katika dunia sasa hivi ni dunia ambayo of course mtu yoyote akiibuka akasema hii dawa hii inaongeza nguvu za kiume. Tumesikia dawa nyingi sana, mara vumbi la Kongo, mara nini, zikiingizwa sokoni zinakuwa zinatembea sana. Tunajiuliza, wanaume ni kweli siku hizi hawana nguvu za kiume? Acha tu niendelee, acha tu niendelee, acha tu niendelee. Aha. Huko Kigoma bwana, kuna utamaduni unaofanywa na baadhi ya wanaume unaoitwa kujipiga bomba. Wanafanya hivyo ili kupunguza mafuta kiunoni na kuongeza nguvu za kiume. Wanaume wenzetu hao kutoka huko mkoani Kigoma, ila sio wote, ni baadhi ya wanaume ambao wana hako ka utamaduni. Wanachemsha mchanganyiko wa dawa, kisha mchemsho huo au mchemko huo ukipoa na kufikia kile kiwango cha uvuguvugu, hutafuta bomba lile ambalo nimekuambia, ili hapa ili bomba ili hapa ili, wanaweka ule mchanganyiko, wanaminya, wanaweka, wakishaweka vile, si ndio? Baada ya hapo kisha kufyonza mchanganyiko huo na kujiingiza kwenye njia ya haja kubwa. Yani wanafyonza hilo bomba hilo. Kwa wale wenzangu na mimi wa kitambo, old school, wanaelewa jinsi ya kufyonza. Unabonyeza ule mpira, basi unafyonza ile dawa, kisha fyonza ile dawa, basi wanajiingiza sehemu yao ya haja kubwa, kisha wanaminya ile dawa ili iweze kuingia kule. Baada ya muda fulani hupatwa na tumbo la kuhara, ambapo huharisha mafuta kwa siku nzima hadi ikate yenyewe. Yani anapotumia ule mchanganyiko wa dawa zile, dawa za mitishamba namaanisha. Dawa za mitishamba ambazo wao wanaamini kwamba zinapunguza yale mafuta ambayo yanakuwa ndani ya mwili wao, ambapo wao wanaamini kwamba mtu anapokuwa na mafuta mengi katika mwili wake, hii ni kutokana na aina ya vyakula ambavyo tunakula siku hizi vinasababisha mafuta mengi ndani ya mwili, watu wanapata pressure, watu wanapata kisukari kwa sababu ya mwili au mafuta kuwa mengi zaidi ndani ya mwili, na mwisho wa siku damu inashindwa kutembea vizuri. Hivyo wanaume hao baadhi yao katika mkoa huo wa Kigoma wanaamini wanapotumia hiyo dawa, mchanganyiko huo, basi wanaposhikwa na tumbo la kuhara, mafuta yanakuwa yanapungua katika mwili, hivyo wanakuwa wanaongeza nguvu za kiume badala ya kupungua. Sasa endelea kucomment hapo chini. Je, hili jambo liko kisayansi au liko kimila? Comment hapo chini. Naamini kipindi hiki kinatazamwa pia mpaka huko Kigoma, lakini hata kama sio Kigoma, kuna mtu ambaye ametokea Kigoma, anaweza kawa anaujua utamaduni wa hapo, yuko Dar es Salaam, yuko Marekani, yuko wapi, ata comment pia hapo. Hii show imekaaje? Hii issue imekaaje? Ya, kitu kama hicho.
Namalizia sasa, namalizia. Baada ya hapo, wanaamini ufanisi kitandani huongezeka sana. Ule utaratibu wetu ule wa kule kwenye 6 kwa 6 wanaamini kwamba unakuwa unakaa vizuri sana. Sasa komenti yako ni ya muhimu sana. Utuambie jambo hili, wewe unaona liko sawa au hawa washikaji wenzetu hawa wanazingua? Komenti yako ni ya muhimu sana. Lakini wakati namalizia kipindi hiki kuhusiana na wanaume, baadhi ya wanaume kutoka katika mkoa wa Kigoma kujipiga bomba. Bwana, bomba siku hizi hata ukienda kwenye maduka ni nadra sana kuzikuta. Ni kama zimepotea kabisa. Lakini hizi nakumbuka kipindi sisi ni wadogo tumekuwa tukipigwa sana bomba hizi. Labda umepata shida ya tumbo nini nini, basi mzazi pale anachukua enzi za udogo sasa hizo, anachukua mchanganyiko wa baadhi ya dawa ambazo kiasili wazazi wao waliamini kwamba zinatibu ugonjwa huu, hizi zinatibu ugonjwa huu, si chango, si nini, vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa hivi utamaduni umekuwa tofauti, ambapo mtoto akiugua chanjo, not chanjo, akiugua chango, tumbo la chango, mzazi anaenda dukani au kwenye zahanati au anaweza kwenda hospitali akapewa dawa ambayo itaenda kutibu moja kwa moja. Na sasa hivi hata vijijini si sana kukuta huu utaratibu ambao unaitwa utaratibu wa kuinika au kupigwa bomba. Kupigwa bomba ni utaratibu ambao kama umepotea. Lakini kwa upande wako wewe, kama ni mtu ambaye umekula chumvi nyingi na umewahi kupigwa bomba na mama au bibi kule kijijini, unadhani kupotea kwa utaratibu huu ni sawa au nini kifanyike kuhusiana na matumizi ya bomba au wale wazee wa kuinika wale? Tuambie hapo comment kupitia Simamia TV na simamia.com, kwa sababu ipo kwa ajili yako. Bwana, ulikuwa na mimi Uncle G na hii ni Simamia TV na simamia.com. Hii ni 2023. Tumekuja na moto mwingine kabisa. Endelea kufuatilia vipindi vyetu kutokea hapa Simamia TV. Tuko kwa ajili yako.